Abbad bin Bishri, thalathatu min al-ansar, watatu katika Ansar, lam yakun ahadun, hakuwa yoyote, yasmu alaihim fadla, anawafikia kwa ubora. Saad bin Ubada wa Usaid bin Hudhairi wa Abbad bin Bishri. Aisha ummi almu'minin akasema neno kama hayo. Abbad ibn Bishri ismun wadhi'un, ni jina ling'alo, mushriqun, lenye kung'ara na kuwaka, fi tarikhi da'wati almuhammadiya, katika tarehe ya ulinganiaji wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna shattahu baina al-ubad, ukimtafuta, inna shattahu baina al-ubadi, ukimtafuta, ukimtaka, sawa bana, baina, ukimtafuta baina ya wafanya ibada, wajadtahu taqiya naqiya qawama al-layli bi ajza'i al-Qur'an, utamkuta ni mcha Mungu aliyotakasika, msimamaji mno wa usiku, biajzai al-Qur'ani, kwa vifungu vya Qur'ani akivisoma. Wa in talabtahu baina al-abtali, na ikiwa utamtafuta baina ya mashujaa, alfaitahu alkamiya alhamiya, utamkuta kwamba ni shujaa alhamia, mwenye kuhami watu, khawasa almaarik, mwenye kuingia, khawadha almaarik, mwenye kuingia ndani ya vita, ilaan likalimati llah, kwa ajili ya kulitangaza na kulinyanyua neno la Allah, kwa maana Uislamu. Wa in bahathta anhu baina alula, ukimtafuta na ukamchunguza yeye baina ya viongozi, raaitahu, tamuona alqawiya almu'tamana, ni mwenye nguvu mwenye kuaminika, ala amwali almuslimina, juu ya mali za Waislamu, ambalo hili limekuwa ni gumu kwa watawala wengi na viongozi. Kwenye hela hapo mzee ni wachache kwa kutoa uaminifu. Hatta qalat Aisha fihi, mpaka alifikia kusema Aisha, wa fi ithnaini akharaini, katika wawili wa mwisho, min bani qaumi, katika kizazi na fuko la watu wake, thalathatu min al-ansar, watatu katika Ansar, lam yakun ahadun yasmu, kulikuwa hakuna yoyote anaofikia au akiwazidi, alaihim, juu yao, fadlan, ubora, kulluhum min bani Abdil Ashhal, na wote hao ni katika fuko la Bani Abd Ashhal, Saad ibn Muadh wa Usaid ibn Hudhair wa Abbad ibn Bishr. Kana Abbad bin Bishr al-Ashhali, alikuwa huyo Abbad bin Bishr al-Ashhali, hina laha fi afaq Yathriba, pindi ilipodhihiri katika viaga vya Yathriba, awwalu shu'ain, miale ya mwanzo mwanzo, min ashiati alhidaya, itokanayo na miale na miangaza ya uongofu, almuhammadiya ya Muhammad, fatan mawfura shababi, alikuwa ni kijana aliyokamilika nguvu za ujana, ghadda alihab, mwenye tabia nzuri, kwa maana laini wa ngozi, lakini haina maana kwamba kawa kama uji, hapana, ni mwenye tabia nzuri. Taarifu fi wajhihi nudratan, utamuona katika uso wake mung'ao wa lafafi, wa kujizuia na mambo machafu, wa tuhri, na kujisafisha na kujitenga nayo mbali. Watalmahu fi tasarrufatihi, utaona pia katika matumizi yake ya mambo mbalimbali, razanat alkuhuli, ni akili za utu uzima, ala raghmi, licha ya kuwa, min annahu, ya kwamba yeye, lam yakun idhaka, hakuwa zama hizo, kad jawaza alkhamisata wal ishirina min umrih, alikuwa hajavuka miaka 25 katika umri wake, as-saida ulio mzuri. Wakad ishtama ila daiya almakki, hakika alikusanyika katika mlinganiaji kutoka Maka, shabi, kijana Mus'ab ibn Umair. Fasar'ana, ili kufanyiza haraka mno, ma allafat baina qalbayhima, yale ambayo yaliwafungamanisha pamoja baina nyoyo zao, awasir al-iman, mafungamano ya iman, wa wahadat baina nafsayhima karimu shamail, zikawatia pamoja baina nafsi zao zile tabia zilizo safi, wa nabilul khasail, na ubora au uzuri wa sifa zao. Sawa. Waqad istama ila Mus'ab, Hakika walisikiliza kwa Musaib, wa huwa yurattilu alqur'ana bisautihi alfiddiyi dafii, walimsikia wa huwa yurattilu alqur'ana, naye akiwa anasoma Qur'ani bisautihi, kwa sauti yake alfiddiyi ya fedha, dafii nzuri, wanabaratihi shajia, na sauti yake ni kupanda na kushuka, ya wembamba, ya unene, ya ukali, ya upole, wakati anasoma Qur'an. Shajiyatul asira, yani yenye kuhamasisha na kumfanya mtu awe kama matekwa, ametekwa pale. Fashughifa bikalami llahi hubba, walipendelea mno mno kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa kuyapenda, yani akapendezwa sana maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa afsaha lahu, akayapa nafasi yeye maneno hayo ya Mwenyezi Mungu, fi sawaida fuadihi, katika vyumba vya ndani vya sakafu ya moyo wake, makanan rahba, sehemu yenye upana. Wajalahu shughlahu shaghila, akafanya ndio shughuli ya mwenye kushughulika kwa kila wakati anashughulika na Qur'an. Fakana yuraddiduhu fi lailihi wa naharihi, alikuwa akirudia rudia kuisoma Qur'ani usiku wake na mchana wake. Wa hillihi wartahalihi, akiwa yuko mjini na akiwa yuko safarini. Hatta urifa, paka ikatambulikana, baina sahaba, baina masahaba, bil imami, ambaye anaitwa imam wa sadiqi alquran, na rafiki wa Qur'an. Waqad kana rasulu salawatullahi wasalamu alayhi yatahajjadu dhata laila, alikuwa mtume siku moja anafanya tahajudi moja usiku, fi baiti na Aisha, katika nyumba ya Aisha, almulasiqi lilmasjid, imeushikamana na msikiti. Fasamia sauta Abbad bin Bishri, akasikia sauti ya Abbad bin Bishri, wa huwa yaqra'u alqur'ana ratban nadiya, naye akiwa anaisoma Qur'ani ikiwa safi fresh laini, sauti nzuri. Kama nazala bihi Jibrilu ala qalbihi, kama alivyoishusha Qur'ani Jibrilu katika moyo wa mtume. Faqala, akasema, ya Aisha, hadha sautu Abbad bin Bishri, hii ni sauti ya Abbad bin Bishri. Qalat na'am ya Rasul Allah. Qala allahumma ighfir lahu, Mtume akasema e Mola msamehe. Shahida Abbad bin Bishri ma'a rasuli salawatullahi alayhi mashahidahu kullaha, Abbad alihudhuria matukio yote pamoja na mtume. Wakana lahu fi kulli minha, na alikuwa katika kila matukio hayo mawqifun, ana nafasi yaliku bihamili alquran, inayoendana na mbebaji Qur'an, alohifadhi Qur'an. Wa min dhalika, kutana na hilo, anna rasula salawatullahi alayhi, ni kwamba mtume rehma na amani zimwendee, lamma qafala aida min ghazwa, pindi alipofunga virago kurejea kutoka katika vita, dhati riqai, ya vita ile vya kufunga vitambaa, mnakumbuka eh? Nazala bilmuslimina fi shi'bin, waliteremka Waislamu wakafikia katika shi'b. Tulisema min shi'ab, shi'b ni zile njia baina za majabali mawili, min shi'ab, miongoni mwa majangwa na njia za majabalini. Liyaqdhu lailatahum fi, ili wamalize usiku wao ndani ya sehemu ile, kwa maana wapumzike. Wakana ahadul muslimina qad saba, na alikuwa mmoja katika Uislamu ameteka baadhi ya akina mama na watoto, fi athna'il ghazwa, katikati ile ya vita, mraata min nisa'il mushrikina, mwanamke miongoni mwa wanawake wa kishirikina, fi ghaibati min zawjiha, alipokuwa yuko mbali na mmewe. Falamma hadara zawju, mmewe alipofika, walam yajid imraatahu, hakumkuta mkewe. Aksama billati wal uzza, yule bwana akaapa kwa Lata na Uzza, la yalhaqanna bi Muhammadi ashabihi, atakutana lazima akutane na Muhammad na jamaa zake. Wa alla yauda illa idha araqa minhum dama, hatorudi paka amwage damu miongoni mwa sahaba wa Mtume. Ma kada almuslimuna yunkhinuna rawahilahum, walipokaribia Waislamu kuwapigisha magoti, yani kuwakalisha wanyama wao, fi shi'bi, katika zile njia za majabalini. Hata qala lahum rasulu sallallahu alayhi, Mtume paka akasema pale aliposema, man yahrusuna fi lailatina hadhihi, ni nani atatulinda sisi katika usiku wetu huu? Faqama ilayhi Abbad bin Bishr, akasimama Abbad bin Bishr wa Ammar bin Yasir na Ammar bin Yasir, waqala, wakasema wawili, nahnu ya Rasulullah, sisi hapa tutakulindeni ewe Mtume wa Allah.
Waqad kana an-nabiyyu akha bainahuma, na alikuwa mtume ameshawafanya kuwa ni undugu baina yao. Hina qadima almuhajiruna ala almadina, pindi nazama walipofika muhajiruna pale Madina. Falamma kharaja ila fami sha'b, pindi walipotoka katika mlango wa kuingilia ile bonde. Qala Abbad, fami kwa mlango Abbad bin Bishri akasema, Abbad bin Bishri akhihi, kuambia ndugu yake Ammar bin Yasir, ayu shatra al-layli tu'thiru an tanama fi, ni kipindi gani kipande gani au ni nusu ipi unaipendelea mno kulala wewe? Awalihi am akhirih, unapenda ulale mwanzo au ulale mwisho? Faqala Ammar, bal anamu min fi awwalihi, mimi nitalala mwanzoni. Wabitaja ghaira baidi anhu, akawa amelala si mbali naye. Kana lailu, ulikuwa usiku, sajia ni wenye utulivu, sajia hadia wadia, maana zake moja, mzuri, hadia umetulia, wadia wenye amani. Wakana najmu washajaru walhajaru, ni ilikuwa nyota, miti na mawe, tusabbihu bihamdi rabbiha, linamsabihi kwa utukufu wa Mola, watukadisu lana, kumtakasa. Fataqat nafsu Abadi, ilitamani nafsi Abadi bin Bishri ila ibada, kwenda kwenye ibada. Washtaqa qalbuhu, litamani moyo wake, ila alqur'ani, kwenda kwenye Qur'ani. Wa kana ahla ma yahlu lahu alquran, alikuwa akipenda zaidi ni ma yahlu lahu alquran, ni yale yanayotokana na Qur'an. Idha ratalahu musallia, pale anapoisoma Qur'ani hiyo akiwa ni mwenye kuswali. Fayajmau mut'ata sala ila mut'ati tilawa, anakusanya burudani ya swala na burudani ya kisomo. Fatawajjaha ila alqibla, akaelekea qibla. Wadakhala fi sala, akaingia katika sala. Watafika, akaanza yaqra'u, akisoma min surati al-Kahfi bisautihi shajiji, kwa sauti yake nzuri yenye kupendeza, laini, aladhbu tam. Wa fima huwa sabihun, akiwa yeye katika hali hiyo ya kuogelea, fi hadha nuri ilahi, katika hii nuru ya kimola, al-asna, yenye kuwaka na kuangaza. Ghariqun, alikuwa ni mwenye kuzama, fi la'luyaihi, katika lulu ya miangaza yake za Qur'ani. Aqbala ar-rajulu yabhathu al-khuta, akaja mtu anatafuta zile hatua. Falamma raa Abada bin Baid, pindi alipomuona Amari kwa mbali, muntasiba, mwenye kusimama, ala fahmi shebi, katika mlango wa mlima, njia za majabalini. Arafa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alitambua kwamba mtume rehma na amani zimwendee, wa ashabahu, na masahaba zake, bidakhili, wako ndani yake, wa annahu, na kwamba yule bwana harisul qaumi, ndo mlinzi wa watu. Fawatara qausahu, akaweka vizuri upinde wake. Watanawala sahma, akachukua mkuu mshale, min kinanatihi, kutoka katika mfuko wa mishale. Waramahu bih, akamlenga yule bwana. Fawadhahu fi, ukampata yule bwana Bishri kwa anaswali, Abadu bin Bishri kwa anaswali. Fantazahu Abadu min jasadihi, ulivyomdunga umeingia ndani kwenye tumbo, akauchomoa akautupa pembeni, jamaa akaenda zake na swali na swala yake. Wamadha mutadafiqa, akaendelea kuchupa na kuruka, fi tilawatihi, katika kisomo chake, gharika, mwenye kuzama, fi salati, katika swala yake. Faramahu rajulu bi akhar, jamaa akampiga tena mshale mwingine, fawadhahu fi, ukamwingia ndani ya mwili kwenye mgongo, akauchukua tena akauchomoa akautupa pembeni, jamaa yuko zake. Fantazahu kama ntaza sabiqahu, kaungoa kama alivyoongoa ule wa pili. Faramahu bithalith, jamaa akapiga tena watatu, fantazahu kama ntaza sabiqahu, akachomoa tena kama alivyochomoa ule iliyotangulia. Wazahafa, basi shekhe huyu Abadi akajikokota, hata ghada kariba min sahibihi, akawa kariba na jamaa yake. Wa aiqadhahu qaila, akamwamsha akimwambia, inhadh, amka, faqad athkhanatni aljirahu, majeraha imenidhoofisha. Falamma raahuma rajulu walla hariba, pindi jamaa alipowaona akakimbia mbio. Wahanat iltifatu min Ammar, ikafika muda kugeuka Ammar ila Abad, kwa Abadi. Faraa, akaona dimaa dam tanzifu, zinamteremka gharizatan, kwa wingi, min jirahihi, katika majeraha thalitha matatu. Faqala lahu, akamwambia, ya subhanallah, halla aiqadhtani, kwani usingeniamsha inda awali sami, wakati wa mkuki wa mwanzo ramaka bia aliyokupiga nao. Faqala Abadu, Abad akasema, kuntu fi surati, nilikuwa katika kisomo, aqra'uha, ninayoisoma, falam uhibba, sikupenda An aqtaha, nikate ile sura, hata faragha minha, paka nimalize. Sasa kaka mkuki tu kuniingia ndani ya tumbo ndio niache kusoma bwana. Wa aimullah, na mwapa Mwenyezi Mungu, laula khawfi, kama sio hofu yangu, min an yudhayya thagara, kupoteza hii lango hili la kuingilia, amarani Rasul sallam, aliyoniamrisha Mtume, bihifidhihi, kulilinda, lakana qat'u nafsi ahabba ilayya min qatiha, kufa nafsi yangu ni bora kuliko kusoma kuikata kisomo cha Qur'an. Haya, fikiria kwanza hapo. Wakati wale Qur'ani nasoma watu wanapiga kelele, mkuki mshale umeingia ndani ya mwili. Jamaa yuko anasema siwezi kukatisha kisomo eti kwa sababu ya mshale. We mbu tu. Tazameni mbu zinavyotusumbua katika sala. Alafu wanatokea watu wanawatukana watu kama maswahaba kwa sababu unalipwa hela, unapewa posho, unajaliwa kwa namna yako nyingine kule. Wanatokea watu huko wasiojua haya, wanakununua na wewe unakubali kuungana nao katika kuwashambulia maswahaba wa Mtume. Hivi sisi tutawafikia jamani? Lazima watu tusome kwanza tarehe vizuri, tusinunuliwe, kwa sababu wale hawakubali maswahaba isipokuwa wachache, wachache sana ndio wanakubali maswahaba wa Mtume. Sasa itakuwa ni ajabu mtu unasoma tarehe kama hivi, unaona mambo kama haya, alafu mtu anasimama ukwambia amna, walikuwa makafiri tu wale, walikuwa wameficha tu kafiri wao nani wale na hivi na hivi, maneno chungu nzima. Sasa angalieni jamani, hii dunia fupi, hata upewe nini, kwa sababu wana uwezo, wana mapesa wale mawatu wale majitu. Umeshasikia vizuri? Hata kama wakupe nini, usikubali kuvunja heshima ya sahaba kwa sababu ya mambo mali ya kidunia hizi. Hem, fungueni dirisha jamani, mtaniua na joto. Sasa kirahisi tu mtu anakuja anatukana sahaba Mtume na wewe unakubali. Hawa wenzetu hamna neno, hawa wenzetu kabisa hawa, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraqu. Kweli kuna vitu lazima tuviangalie. Walamma nashibat, na pindi ilipoanza hurubu ridda, vita za wenye kuritadi, ala ahadi Abi Bakar Siddiq radhiallahu anhu, jahaza Siddiq jaisha, aliandaa Abu Bakar Siddiq jeshi kathifan kubwa, lilqadai ala alfitna, kwa ajili ya kumaliza fitna Musailimatul Kadhabi. La kathifa la watu wengi kubwa, maana zote sawa. Wa ikhdai almurtadina, na kuwashusha chini, kuwadhalilisha washiriki wale kurtadi, alladhina dhaharuhu, sawa, wale ambao na wa ikhdai almurtadina, na kuwadhalilisha wale mkurtadi, alladhina dhaharu, wale ambao waliodhihirisha, sawa. Wa iadatihim ila hadhirati alislam, na kuwarudisha katika hadhara uwanja wa Uislamu. Wa ikhdai almurtadina alladhina dhaharuhu, sawa. Hapo sio hivyo, ni kwamba wa ikhdai, na kuwadhalilisha yani almurtadina, wale walioritadi, alladhina ambao dhaharuhu, waliosaidiana nao, sawa, wale wakiwakinga na sawa, na kuwasaidia, sawa. Sawa. Wa i'adatihim, na kuwarejesha ila hadhirati alislam, katika uwanja wa Islam. Fakana Abbad bi Bishr fi taliyati dhalika aljesh, alikuwa Abbad ni katika wa mwanzo mwanzo katika lile jeshi. Waqad raa Abbad, aliona Abbad khilal almaarik, katikati ya vita, allati ambayo lam yuhaqiq almuslimuna fiha nasra, hawakupata ndani yake ushindi. Yudhkaru, sawa, fi nasran, ushindi yudhkaru ambao unaotajwa, sivyo? Min tawakuli al-ansar, kutokana na kutegeana kwa ansar ala al-muhajirin na muhajirin, yani ushindi ambao haukupatikana baina ya Waislamu kwa sababu walikuwa wanategeana. Tawakul, unajua mkiwa wengi mnakuwa kuna kile tawakuli. Tawakuli tofauti na ile atawakkal, sawa? Tawakuli ni kutegeana. Wa tawakul muhajirin ala al-ansar, na kutegeana muhajirin juu ya ansar. Ma shahana sadrahu asa wa qaidha, mambo ambayo yalijaza na katika kifua chake, katika moyo wake masikitiko na hasira.
Wasamia mitanabuzihim, na akawa nasikia ile kutoleana maneno ambayo sio mazuri. Ma hasha samahu jamran, yaliyojaza katika masikio yake kijinga cha moto, wa shaukan, na washauka mwiba, lakini maana hasira. Fa aikana, akatambua annahu la najaha lilmuslimina fi hadhihi almaarik tahina, hakuna kuokoka katika hii kwa Waislamu kutokana na hii vita yenye kumaliza kali, tahina yenye kutwanga, sawa sawa. Illa idha tamayyaza kullun min alfarqain, isipokuwa ni pale watapowatofautisha watu kila makundi mawili, anil akhar, na lingine, liyatahammala mas'uliyatahu wahda, kila kundi moja libebe masulia peke yake. Waliyalama almujahiduna sabiruna haqqan, na watambuane, ijulikane mujahidina wa kweli na wenye kuvumilia wako wapi. Wa fi lailati allati sabaqat almarakatu alhasima, na katika usiku ambayo ilitangulia katika vita ambayo ilikumaliza, raa Abbadun bi Bishri, aliona Abbad bin Bishr fi ma yarahu, katika yale mtu anayeona, fi ma yarahu naim, katika yale anayeona mlalaji, anna samaa anfarajat lahu, kwamba mbingu imepasuka, imechanika, imeacha ufa. Falamma dakhala fiha, alipoingia, dhammatuhu ilayha, ile mbingu ikajifunga. Wa aghlaqat alayhi babaha, na milima ile milango yake ikajifunga. Falamma asbaha, pindi alipoamka asubuhi, hadatha Aba Said al-Khudri biruyahu, akamhadisia Said bin Khudri, Said al-Khudri ndoto yake, wakala akasema wallahi innaha shahada, hiyo ni shahada ya Aba Said. Falamma tala naharu, ilipochomoza asubuhi, wasunifa alqitali, na ikaanzishwa vita, ala Abadu, alipanda Abadu bin Bishr, sawa, nashaza juu, min al-ardi ardhi, wajala yasihun, nashazan juu, nashaza juu maana yake yani makana murtafia min al-ardi, so ile wallati takhafuna nushuzahunna, nashaza sawa, maana hapo juu. Wajala yasihu ya mashara al-ansar, akaanza kusema ewe mkusanyiko wa maansar, tamayazu minan nas, jitengeni na watu, wahtimu jufuna suyuf, zivunjeni ala jufuna, ina maana ya kope, sawa, jufuna suyuf, ala za panga. Wala tatruku lislama yuta min qibalikum, na msiache Uislamu ukashambuliwa kupitia upande wenu. Wama zala yuraddidu dhalika nida, aliendelea kurudia rudia wito huo, hata ijtamaa alayhi, mpaka kukusanyika kwake nahwa 400 minhum, watu karibu 400 miongoni mwao, ala rasihim, kiongozi wao Thabit bin Qais wa Barra bin Malik wa Abu Dujana sahibu saifi Rasulillah. Wa madha Abbad bin Bishri, akaenda Abbad bin Bishri biman mahu, na wale alionao, yashuku sufufa, akipasua safu bisaifi, kwa panga yake, wa yalqa alhutufa bisadrihi, sawa bana, alikuwa akipambana yani, wa yalqa alhutufa, yani anapambana, yani hatfu, yani kifo, yani anapambana, yani anaua watu kwa kifua chake. Alhatf, alhutufa, angalia hapo, jamu hatf wa huwa almaut walhalak, sawa. Wa yalqa alhutufa, maana alikuwa akiua watu bisadrihi, kwa kutenga, kwa kwenda kwake mbele, hata kusirati shaukatu muslimatul kadhab, paka ikavunjika nguvu. Shauka huwa ni mwiba, sawa, lakini tutakusudia hapo nguvu. Waman mahu, na walio pamoja naye, waljiu ila hadikatul mauti, wakawapeleka paka wakawasukuma katika ile hadikatul mauti, tumeisoma kule. Wa hunaka inda asawira alhadiqa, na huko katika ile ngome za ile bustani, sakata Abbad bin Bishr shahida mufarraja bidimaihi, aliyadondoka akiwa amekufa shahid, amejitapakaza damu yake. Wafihi ma fihi, na ndani ya mwili wake yapo yaliyoko, min darabati suyufi, kutokana na panga, mapigo ya mapanga, wa tanati rimah, na kuchomwa kwa mikuki, wa waqi sihami, na kuchomwa kwa rimahi, mishale, wa waqi sihami, na rimahi mikuki, wa sihami na mishale, hata innahum lam yarifuhu, paka ukawa hawamjui, ila min alamati kanat fi jasadi, isipokuwa kwa alama iliyoko katika mwili wake. Yani walimpiga mapanga, mikuki, nini, hakawa hata hajulikani. Ina maana sasa zikawa alama ndio zinaonekana. Na hii ni lazima watu mjuane alama, kwa sababu inaweza kufikia vifo vingine mtu hata uso haujuli julikani, alafu vifo vya watu wengi. Kwa hiyo ina maana sasa mpaka wewe ndugu yako unamjua, umedhibiti alama, si ndivyo? Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.